Nyumbani ni kama tuko chuoni, maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni, yatufundisha nyumbani ni kama.
Na umeambiwa kwa driving school ukienda hii ni lazima.
Juu ya wale watu wasiomfuata Isa.
Sio wasiomfuata, waliokufuru. Sitaki kubadilisha.
Maana yake sasa hebu nielezee waliokufuru kwake Isa
Mpe
hao ni wakina nani?
61:14 Qur'ani. Mimi sitaki kutumia mate na siongezi sipunguzi. Alafu uone kama unaingia hapo na hiyo Kifrench yako. Yaani nyinyi mnadandianga gari. Mimi nashangaa. Ati mimi nimesoma Qur'ani, nyinyi mnavyohubiri na Qur'ani inavyosema inna lillahi, na hawa ni wapotoshaji. Na sisi Waislamu tutakwenda kuulizwa. Wala hawamuogopi mtu yoyote isipokuwa hofu ya Allah tabaraka wa taala.
Kuna redio moja inaitwa
Soma mwalimu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
kama alivyosema Isa bin Maryam kuambia wafuasi wake maneno haya:
kama walivyosema Isa bin Maryam kuambia wasaidizi wake, wanafunzi wake.
ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ni nani wasaidizi wa Mwenyezi Mungu katika, ni nani wasaidizi wangu katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wafuasi wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wafuasi wakasema sisi ni wasaidizi wa kuitangaza, wale wanafunzi wake hawariyun, wanafunzi wake na ni Waislamu.
Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini
Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini.
na taifa jingine lilikufuru.
Mpe makundi mangapi hapo?
Hapa ni makundi mawili
Katika watu gani?
katika watu wa Israeli.
Kwa hivyo kuna kundi moja lililomwamini Bwana Yesu likamfuata na lingine likakataa. Mungu akawaweka wale walioamini katika taifa la Israeli juu ya wale waliofanya nini?
Waliokufuru.
Si umenielewa?
Lakini bado hapa
Usiweke lakini, umenielewa?
hapo nimekuelewa,
Makundi Mungu anasema ni ngapi?
ni mawili wa Israeli.
Katika wana wa kundi moja lilimwamini nani?
Nilimwamini Yesu nikamkataa.
Na lingine si mpaka leo iko hivyo hivyo.
Lakini Qur'ani na ikasema wale waliomfuata ndiyo Mwenyezi Mungu ataweka juu ya wale wasiomfuata.
Ngoja subiri.
Ni Qur'ani nasema hivi.
Na hiyo nilisema ni Biblia.
Ni Qur'ani pia.
Inasemaje?
Hii inasema
Alisema ni nani watakuwa wasaidizi wa kuitangaza dini? Mpe arudie tena. Wallahi khannas, una tabu wewe.
Inasema, enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
Una tabu. Ni enyi mlioamini, tunakusudiwa sisi hapa Waislamu. Hapa wanasema kuweni wasaidizi wa kuitangaza, kama vile sasa hivi tunaitangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
kama alivyosema Isa bin Maryam kuambia wafuasi wake,
Sisi Waislamu tu baada ya kuambiwa tunaambiwa kama alivyosema Yesu mwana wa Mariamu kuambia wafuasi wake. Hebu rudia tena.
kama alivyosema Isa bin Maryam kuambia wafuasi wake maneno haya.
Mpe. Kuambia nani?
Mimi sijajibiwa.
Kuambia nani?
Mimi sijajibiwa lakini.
Si uniambie tu vile andiko linasema. Wakaambiwa watu gani?
Hebu ni gani?
Soma, soma.
14, acha tuanze na 14. Nasema hivi: enyi mlioamini,
Ambaye ni sisi Waislamu tunakusudiwa hapo.
kuweni wasaidizi
Kuweni wasaidizi
wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
kama vile tunamsaidia Mtume Muhammad leo hayuko na maswahaba, sisi ndio tumekuwa wasaidizi kuendeleza katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
ni kama alivyosema Isa bin Maryam
Kama alivyosema Isa bin Maryam.
kuambia wafuasi wake maneno haya.
Nini maana ya wafuasi? Sikiza, nini maana ya wafuasi? Nini maana ya wafuasi?
Wafuasi, yani wafuasi nadhani ni kama wale wanafuata mtu
Sio unadhani ndio maana yake. Na pale anasema tutaweka wale waliokufuata juu ya wale, na hapa inasema wakaambiwa wafuasi.
waliokufuru wake.
Mpe amalize haya sasa. Wewe unaenda kuimba kanisani.
Inaendelea kusema,
Wewe unaenda kuimba kanisani alafu nafikiri utakuja hapa yaani wewe Kiswahili hujui, nifundishe mimi Kiswahili. Hata kama nimetoka Kakamega, huwezi nifundisha.
Ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ni nani wasaidizi wangu katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Anawaambia wafuasi wake wale waliyemfuata.
Wafuasi wakasema,
Sikiza tena, inarudia mara ya pili. Aliwaambia wafuasi, wafuasi wanajibu wale waliyemfuata. Wafuasi manake ukisikia hawa ni wafuasi wangu, manake hawa wananikubali mimi wao, si unanielewa?
wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wale wafuasi ndio wanasema sisi ni wasaidizi wale waliyemfuata Nabii Allah Isa.
Basi taifa moja la wana wa Israeli
Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini likamfuata, wakawa wafuasi wa Bwana Isa.
liliamini,
Kuanzia aya juu imerudia mara mbili, wafuasi, mfuasi, mfuasi.
na taifa
Na taifa jingine
jingine lilikufuru.
likakufuru. Mpe.
Sawa. Lakini bado tuko hapa katika hapa Qur'ani ya 356.
Tunarudi sasa hapo. Kwa hivyo tumekuta wale waliyemfuata Nabii Allah Isa ambaye ni wafuasi wake ni wana wa wengine, wakaamini, wengine,
Tunarudi hapa, acha tukarudi hapa. Wana wa Israeli wakakataa kuamini.
umeelewa?
Hapo naelewa.
Yakagawanyika makundi mangapi?
Wakagawanyika makundi mawili.
Turudi sasa katika 5:55.
Sawa sawa.
3:55, ujenge hoja yako.
Ehe.
Jamani, kazi ya dawa ni ngumu, kazi ya dawa ina mtihani, kazi ya dawa afadhali nifanywe profesa wa Egerton University, pamoja na kuwa mimi ndio peke yake duniani na NBA, degree ya NBA naweza kufundisha kuliko kufundisha watu kama hawa. Ni ngumu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali wali.